Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika kipindi changu cha Neema Duduma, urembo na vipodozi kama kawaida. Na leo nitawafundisha jinsi ya kurudisha mng'ao kwenye ngozi iliyofubaa. Na vifaa tutakavyotumia, tutahitaji kuwa na nyanya mbivu kama hii hapo, nimeikuna kwa kutumia kikunio. Tunatumia nyanya kwa kuwa imecontain na vitamini C. Vitamini C inasaidia katika kuboresha muonekano wa ngozi yako ukiwa na afya, lakini pia ikiwa na mng'ao. Kitu kingine tunachohitaji, tutahitaji kuwa na sukari. Sukari ni nzuri kwa ajili ya kuondoa takataka zinazokuwa zimesalia mwilini kama mafuta, zile chunusi, yale madude meupe. Scrub inaenda kuwa deep kwenye ngozi na kusaidia ule uchafu kutoka kwa nje. Lakini pia tutahitaji kuwa na unga wa dengu kama huu hapa. Unga huu unasaidia kung'arisha ngozi, lakini pia unga huu huondoa makovu sugu, maalama yaliyobaki usoni. Lakini pia tutahitaji kuwa na baking soda. Baking soda ni kitu kizuri sana kwa ajili ya kulainisha ngozi, kuondoa takataka mwilini, lakini pia inasaidia kung'arisha ngozi. Pia tutahitaji kuwa na maziwa ya unga. Maziwa ya unga yana vitamini, yana protini ambayo inasaidia kuboresha afya ya ngozi na muonekano wenye afya na wa kuvutia. Lakini pia tutahitaji kuwa na vitamini E capsule. Hivi vidonge vya vitamini E vinasaidia kuwa na muonekano mzuri kwenye ngozi, lakini pia ikiwa inaonekana kama vile ngozi ina mafuta, yani mafuta, lakini ile ngozi ambayo inakuwa so kavu, ile inakuwa na ngozi nzuri yenye muonekano. So nitaanza kwa kuchanganya vitu vyangu. Nitachukua nusu kijiko cha unga wa dengu, lakini pia nitachukua nusu kijiko cha baking soda, pia nitachukua nusu kijiko cha maziwa ya unga, alafu pia nitachukua nusu kijiko cha sukari. Baada ya hapo nitachanganya vitu vyote, na kitu cha mwisho kabisa kuweka ni vitamini E, baada ya kuwa mchanganyiko wako umeshauchanganya vizuri. So tutaanza kuchanganya mchanganyiko huu ili vitu vyote vichanganyikane vizuri. Na huu baada ya kuchanganya mchanganyiko wetu ndo huu, na unakuwa kama una hewa, yaani unakuwa kama umeumuka kutokana na ile baking soda. Jinsi huu mchanganyiko ulivyoumuka ndivyo ngozi yako itakavyochukua reaction, yani itasisimka na kurudisha katika ubora wake mzuri na wenye afya. So nitaenda kuweka vidonge hivi vya vitamini E vinne kutokana na kuwa mchanganyiko wangu ni mwingi sana. Nitaanza kwa kukata, nitaweka kidonge cha kwanza, alafu nitakata pia kidonge cha pili na cha tatu. Pamoja na kidonge cha mwisho kabisa, yani cha nne. Baada hapo nitachanganya mchanganyiko wangu vizuri. Utauona kama umeshuka kutokana na ile vitamini E. Na ndio maana unashauriwa kuiweka mwishoni ili ionyeshe ubora wake na sio pale mwanzoni inamezwa na ule mchanganyiko wote. So mchanganyiko wetu utakuwa unaonekana kama hivi. Baada hapo nitapaka usoni mwangu, na hakikisha uso wako umeusafisha kabla ya kupaka mchanganyiko huu. So nitaanza kupaka mchanganyiko huu usoni kwangu. Face mask kama hizi ni nzuri wakati wa asubuhi na wakati pia wa usiku, maana baada ya hapo ngozi inakuwa imetoka kupumzika, lakini pia wakati wa usiku ngozi inakuwa inaenda kupumzika. Na katika mchanganyiko huu pia unasaidia kuondoa weusi chini ya macho. Kwa hiyo kama una weusi chini ya macho ni vizuri zaidi ukapaka pia sehemu hizo kwa ajili ya kung'arisha, maana inang'arisha sehemu zilizofubaa, lakini pia itang'arisha sehemu hizo zenye weusi wa hizo chini ya macho. So baada ya kuwa nimepaka mchanganyiko wangu, na hivyo ndivyo jinsi unavyoonekana. So unatakiwa ukae kwa dakika kama 15, na njia hii Hufanyi kila siku kila siku, unafanya kwa wiki mara tatu kwa wiki. Kwa mfano ukaamua Jumatatu, Jumatano na Jumamosi unafanya, ngozi yako itakuwa nzuri, yenye afya na yenye muonekano mzuri. So nitaenda nywele kweli kweli. Sasa kaona nimefunga mabutu mawili lakini kia konki. Pia mafuta ya nywele tunayo. So nitasubiri uso wangu kama dakika 15 ukauke uwe tight ili ngozi isilegee. Baada ya dakika 15 nitanawa, alafu nitarudi kuwaonesha ni kwa jinsi gani uso wangu unaonekana baada ya kuwa nimenawa. Baada ya kuwa nimenawa, uso wangu ndivyo jinsi utakavyokuwa unaonekana. Kwa hiyo nitaukausha pia kwa kitambaa laini, lakini pia unaweza ukatumia taulo, sio mbaya. Na jinsi ya kukausha uso, usipende kufanya hivi unalegeza ngozi. Jaribu tu kama una sponge hivi. So baada ya kuwa nimefuta maji yote, nitaenda kupaka mafuta. Usiache ngozi ikiwa kavu, unatakiwa pia upake mafuta. Mimi hutumia Jasinieli. Najiwekea mwenyewe kwenye kakopo kadogo mchanga nisije nikala hasara. So nitachukua kiasi kidogo kama hiki hapo, alafu nitapaka usoni mwangu. Na jinsi ya kupaka mafuta, unapaka ukiwa unapeleka juu au ukiwa unazungusha hivi kwa ajili ya kuzuia ngozi kulegea. Yaani ngozi imelainika, soft jamani, kama la kula. Baada ya hapo nitapaka, mi hutumia hii lipstick ya Forever Living kwa ajili ya kulainisha midomo yangu. Ni mieusi, nilishasema ni mieusi sana. So na apply hii kwa ajili ya kufanya midomo yangu pia kuwa moisturized. Unaweza ukaona ngozi imependeza, haina haja mimi nikupake makeup. Na leo ni Jumapili, niko nyumbani na watoto wangu. So nitakaa hivi hata kama mteja akija ananikuta niko konki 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 konki. So usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare video hii. Kama una group, chukua link yangu posti kwenye group. Usisahau pia kusubscribe, usisahau kumwambia rafiki yako kwamba kuna Neema huku, dokta wa warembo. So nione kipindi kinachofuata, lakini zaidi nawapenda sana, nashukuru sana kwa support mnayonipatia, lakini mpaka hapa nimefika kuanzia 1 subscribe mpaka sasa hivi nina 100K, yani 120,000 subscribe. Wote nyinyi ni watu mnaonipenda, nami nawaambia nawapenda sana. Nione kipindi kinachofuata. Bye.